Na chat moja ilikuwa inazunguka zunguka Instagram, nilikuwa naiona nikacheka sana. Hii chat ilikuwa inamuonyesha, nadhani ni mdada, ilivyokuwa inaonyesha mdada anamtumia message mdada mwingine, anamwambia kwamba hebu acha ku-like na ku-comment kwenye page ya boyfriend wangu. Yule mdada mwingine akamjibu, boyfriend wako ni binamu yangu. Akamwambia hivi, hata kama ni binamu yako haikupi haki wewe kucomment wala kulike.
Ndio.
Umeshaelewa eh?
Ai.
Dada yani yuko vizuri. Kwa hiyo sasa hivi kwa hiyo tukaichukua kama kawa, tukauliza jamani, mtu yani is it right kwamba mtu wa jinsia nyingine kucomment kwenye page ya mpenzi wako?
Ndio.
Yani ni sawa wewe kukataza au kupiga marufuku mtu wa jinsia nyingine kucomment au kulike picha za mpenzi wako kwenye mitandao ya kijamii?
Mwenzangu hicho kibarua kwanza umejipa. Alafu akilisha
Wewe ulisemaga kwamba ulikuwaga unapitia pitia page.
mie au unanifananisha udugu wangu.
Siku moja tulikuwa na topic hapa, unapitia pitia, unamuuliza huyu nani huyu? Mbona huyu ana like sana picha yako?
Ai.
Ulisema hapa hapa
Ai, udugu wangu.
Tueleze.
Mie huyo.
Kibarua umeanza kujipa mwenyewe.
Hicho mwenzangu kibarua cha kwanza kuwazuia watu.
wallahi. No, sio kuwazuia. Ulisema lakini una mtindo wa kupitia page ya mpenzi wako na unaangalia huyu nani?
Kuangalia comment.
Mbona ana comment sana? Mbona ana like sana?
Mbona ana like sana? Na wewe mbona umemlike picha yake?
Unamuuliza huyu nani? Unamuuliza. Lakini huyu hii tuliona ameenda overboard. Yaani kamtafuta. Mwanne mimi nitakuwa sasa hivi na play clips zako za vitu unavyoongea.
Bora uone ni rekodi kama anavyorekodi vingine.
Ndio.
Alafu mwisho wa siku ni preview kwenye DADAZ.
Na kuexpose. Na kuexpose.
Tuna edit na tutachanganya.
Lakini hichi ambacho nazungumzia hapa ndugu yangu, hichi kibarua. Kwa maana utawafuata wangapi? Mwisho wa siku wewe kwanza hujaolewa, pengine hujapeleka hata kwa wazazi. Unakuja kumwambia mtu kumbe ndio ifi yako. Sasa baba mmoja mama mmoja utapata ndoa?
Hapo sasa.
Huwezi kuipata ndoa kwa maana utaonekana wifi yenyewe kumbe kigagula. Sasa wewe kila utawamaliza wangapi? Wewe kama unaona wivu, sema na mtu wako. Sema na mumeo, sema na bwana wako kama ni mpenzi wako, bwana we, mimi sipendi watu wa kulike like ama sijui utaongea naye nini kwanza. Lakini kama unajiamini kwa mpenzi wako, ya nini wewe utakujipa pressure, mtu utakufa kiroho.
Kuna watu kwani hujui mwanne wale watu ambao akijua kama unatembea na mtu wake anakutafuta? Hujui? Si ndio watu hao anakutafuta anakuambia da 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 da.
Wale najua una uhakika kabisa unatembea naye.
Sasa
Lakini mtu kaposti picha mumeo pengine bwana wako mzuri handsome, watu hey, mashallah, hey, hongera, watu hey, I love you, wengine mpaka I love you wanaweka. Sasa wewe utagombana ngapi?
ndio.
Dunia nzima utaimaliza. Mwisho wa siku nakumbana na mkweo.
Najua.
Social media is all about having fun, sharing and enjoying jamani. Binafsi mimi kwangu siwezi kuona wivu, unajua. As long as I know that I'm the woman behind. Kwa hiyo yeye kama atakuwa na like, analike'iwa na kucomment na pia ana like na kucomment. Sawa, ni shida zake, lakini as long as anajitambua. Siku akicross the bounds, basi the game is over. Kwa sababu mimi siwezi nikakuzingatia Yes, okay, we are going together. Kwa hiyo ndio hivyo, yani mimi siwezi kila siku hey, mbona nimlike sana Boke?
Naona.
Ah, sijui nani, Sara. Sara atakuwa na wigi nzuri kuliko mimi.
Kumbe una comment sana.
Why would I do that?
Unakufa kiolo.
Jamani, unakuja kupata tu mwisho siku blood pressure unakufa. Huko ni kujipa mizigo.
Tumia neno shinikizo la damu astuke.
Blood pressure, magonjwa ya moyo.